Mwanamke fulani amekufa, kanat sawamatan qawamatan wa kanat tatasaddaqu bimaliha. Mwanamke huyu alikuwa na sifa kuu tatu, alikuwa akifunga funga za sunna, anafunga sana masha Allah, anaamka sana qiyamu llail masha Allah, na alikuwa akitoa sana sadaka. Billahi alaikum, niambieni, mtu anayefunga sana, mtu anayeamka qiyamu llail, mtu anayetoa sana sadaka, mtu wa wapi? Peponi, motoni? Wapi? Peponi. Lakini Mtume anaambiwa lakinaha kanat tudhi jiranaha bilisaniha, lakini ulimi wake ulikuwa mrefu kama tai ya suti, alikuwa akiudhi majirani zake kwa ulimi wake. Nini Mtume amesema? Hiya finnar, hiya finnar, huyo yuko motoni tayari. Funga zake hazijamsaidia, qiyamu llail hazijamsaidia, lakini pia sadaka zake hazijamsaidia kwa sababu ya ulimi. Ulimi unaweza kubatilisha amali zako zote. Mwanamke mwingine akafariki, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia Rasulullah, wa inna fulana yudhkaru min qillati siyamiha wa qiyamiha billayl wa qillati sadaqatiha walakinaha la tu'dhi jiranaha bilisaniha. Na mwanamke fulani leo kafariki, mchache sana wa kufunga funga za sunna, na mchache sana wa kuamka qiyamul lail, na mchache sana wa kutoa sadaka, lakini masha Allah alikuwa akichunga ulimi wake, majirani zake alikuwa hawakeri kwa ulimi. Nini Mtume kasema? Hiya fil janna, hiya fil janna.